Ni mmojawapo wa waathirika wa hili tukio ambapo nimepotelewa na ng'ombe mmoja ambaye amepotea kwenye matope hayo ambayo ni mafuriko ambayo yametokea kata ya Itezi. Hali bwana, maana ng'ombe walikuwa wamefungiwa huko juu mpaka tukio limeanza tuseme kama saa 1 hivi, japo kulikuwa na dalili dalili saa 12, lakini saa 1 ndo rasmi limeanza tukio ambalo tope likawa linamwagika pamoja na yakiongozana na maji na vitu vingi, miti na nini na vitu vingi vingine ambavyo ni pamoja na ng'ombe sasa na nyumba za watu zilizo kama ulivyoona, nyumba za watu zimeenda na nini, kila kitu.
Ni hali ambayo imetokana na mvua kubwa ambayo imenyesha usiku wa kuamkia leo, na tetemeko hili la udongo limeweza kuleta madhara mbalimbali. Katika madhara hayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hamna binadamu yeyote ambaye ameweza kufariki au kupoteza maisha kutokana na hali halisi ambayo imetokea hapa. Ila athari kubwa ya hili tukio ni kwamba nyumba za watu zimeweza kuvunjika, mali za watu zimeweza kuteketea, mifugo ya watu pia imeweza kuteketea katika tukio hili la leo.
Majira ya saa 12 kasorobo nilipigiwa simu na kakaangu anaishi yuko hapo, yuko kwa nyuma huko ndo naishi hapo. Kanijulisha kwamba kuna hali mnaiona hii. Kiuhalisia nilijua ni ile ya kawaida, maanake huwa sisi tunalima ndo wenyeji wa huku. Mara nyingi ikinyesha mvua nyingi kuna yale, yani kuna udongo ule, mafuriko ya kawaida madogo madogo. Lakini nilipofika ya leo nimeikuta kali kuliko ambayo siwahi kuiona. Hali yote unayoiona hii nimeishuhudia mwanzo mwisho. Hatua ya kwanza nimefika tope lilikuwa liko pale. Kwa hiyo hatua ya pili nimeona shule inachukuliwa, lakini nyumba hizi nimeshuhudia zinachukuliwa. Hatua ya kwanza tumefanya msaada wa kawaida wa kuhamisha wananchi kwa sababu tope lilikuwa ni lina mwendo mzito na mkali. Kwa tulichofanikisha ni kuwaondoa wananchi, lakini nina asilimia kubwa kwamba mali zao zote zimebaki kwenye nyumba zao, kwa maana hiyo zimefunikwa.
Kwa tuko hapa kwa ajili ya kufanya tathmini ya hili janga ambalo mnaliona limetokea hapa la maporomoko. Mlima kama mnavyoona pale umekatika na umesababisha madhara mengi sana. Watu wamepotelewa vitu vyao, hamna vitu walivyookoa. Kuna watu wamepotelewa na ng'ombe, lakini kuna watu wengine hakuna chochote kile ambacho wameweza kukiokoa. Zaidi unakuta mtu anachukua kuku anakimbia, anaacha familia. Lakini wananchi tunawashukuru sana kwa kuwa na umoja na upendo, wameweza kusaidiana kwa namna. Yaani nafikiri huu mlima kama unavyoona jana kumenyesha mvua nyingi sana kuanzia majira ya saa 7 mpaka majira ya saa 11. Lakini juzi pia usiku imenyesha mvua kubwa sana. Kwa chanzo cha huu mlima kama unavyoona pale umekatika. Ulipokatika ule mlima, na huu mlima upo pamoja na tumepakana na Kawetele kule juu kule. Kwa unavyomimina maji, maji yale yanasukuma lile tope, ndio imetengeneza volcano kama mnavyoona hivi mpaka saizi tumetengeneza mto na bado kunaendelea kufanyaje kukatika. Kwa tunamuomba sana Mungu mvua isiendelee kunyesha hapa tulipo. Isiponyesha mvua ndio inaweza ikawa ahueni kwetu sisi kwamba tukanusulika kwa namna moja ama nyingine. Lakini mvua ikiendelea kunyesha kama mnavyoona hapa penye tuliposimama tuko dangerous. Kwa sababu kuna crack nyingi. Na poromoko hili linatokana na maji ambayo yanatoka juu kule ya mlima yanashuka chini kwa mlima kama mnavyoona pale juu umecrack. Kwa tunamuomba Mungu kile kipande kilicho crack pale kisiweze kushuka, lakini tunatoa tahadhari pia hata kwa wale watu ambao hawajakutwa bado na hili janga.